Hasikii. Sasa wewe Mwenyezi Mungu anasema kwamba hum ulaika kal an'am, hao ni kama nini? Kama vile wanyama. Lakini si hivyo tu, akasema bal hum adallu, bali hao wanadamu wa namna hii wamepotea zaidi bora ya mnyama, kwa sababu mnyama anapokojoa wima ndio yupo katika position yake, ndio yuko hivyo, ndio kaumbwa hivyo, anakojoa wima. Lakini mwanadamu mwenye akili zako timamu, ukikojoa wima lazima jamii kushangae. Maana yake umetoka katika nafsi yako ya binadamu, umekwenda katika nafasi ya unyama. Kwa hiyo wewe ndio umepotea zaidi kuliko ni mnyama, kwa sababu mnyama yupo katika nafasi yake ya kukojoa wima. Muislamu anapoishi na kimada ni kama vile mnyama, jambo ambalo mnyama yeye haoni kwamba huyu ni dada, haoni huyu ni mama, anaishi na mwanamke ambaye si halali yake, lakini wanaishi, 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 wanazaa na jukuu. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu mwanadamu Abdallah Rashid, ukitoka katika nafasi yako ya kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, ukaishi na mwanamke kama vile mnyama, hali ya kuwa hujafunga naye ndoa, basi wewe na mnyama hauna tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu akasema bora hawa wanyama, bali hawa wanadamu wenye tabia hizi ni adallu, wamepotea zaidi kuliko ni nini? Kuliko ni mnyama. Watukufu wa Islam, baadhi ya wana wa historia baada ya kuisoma haya hii ndio wakasema kwamba ikiwa mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu amemfananisha na mnyama, kwa hiyo akasema kwamba mwanadamu huyu asili yake alikuwa ni nyani, alikuwa ni mnyama. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ulaika kal an'am, maana yake mwanadamu huyu amemrudisha katika sehemu yake ya nini? Ya unyama ambayo ndiyo asili yake. Watu baadhi ya historia wanasema hivyo kwamba asili ya mwanadamu alikuwa mnyama, na ndio maana anaishi katika jamii huja akafanya vitendo vya kinyama. Watu wanasema kabisa huyu bwana yupo kama mnyama bwana, hajiheshimu bwana. Lakini Qur'ani inakataa. Qur'ani inasema kwamba asili ya mwanadamu ni udongo. Inathibitisha kwa kusema kwamba minha khalaqnakum, kutokana udongo tumekuumbeni wanadamu. Wa fiha nu'idukum, na katika udongo huo tutakurudisheni tena baada ya kufa. Wa minha, na kutokana udongo huo, nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoeni tena mara nyingine. Kwa hiyo Qur'ani inakataa kwa mwanadamu, pamoja na kwamba Qur'ani imemfananisha mwanadamu huyu kama ni mnyama, lakini mwanadamu huyu sio kijinsi, bali ni akili na vitendo vyake vimekuwa kama mnyama, lakini asili ya mwanadamu huyu haikuwa mnyama. Qur'ani inafanyaje? Qur'ani inakataa. Lakini bado wana maswali ya kujiuliza wanahistoria hawa ambao wanasema kwamba asili ya mwanadamu ni mnyama. Wana maswali mengi ya kujiuliza. Moja miongoni mwao ni upi uhusiano wa karibu kati ya mwili wa mwanadamu na udongo? Ikiwa huyu mwanadamu asili yake ni udongo, ni upi uhusiano wa karibu kati ya huu mwili wa mwanadamu na udongo? Ni upi uhusiano wa karibu? Qur'ani inasema kwamba ukitaka kujua uhusiano wa karibu kati ya mwili wa mwanadamu na udongo, Mwenyezi Mungu anasema kwamba falyanzuril insanu ila ta'amihi, aangalie mwanadamu chakula anachokula. Sio uangalie nafsi ya kuangalia hivi, angalia kimazingatio. Chakula unachokula kiangalie kimazingatio, faida zake, kina faida gani katika mwili wako. Ukiangalia chakula kimazingatio, ndipo utapata uhusiano wa karibu kati ya mwili wa mwanadamu na udongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba falyanzuril insanu ila ta'amihi, aangalie mwanadamu chakula anachokula. Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumeteremsha maji kutoka mbinguni na ardhini. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameyazungumza maji? Maji na faida gani katika mwili wa mwanadamu? Utakuta kwamba mwili wa mwanadamu asilimia 99 ni maji. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameyazungumza maji kwa umuhimu wake katika mwili wa mwanadamu. Leo hii ukiwa wewe sio mnywaji sana wa maji, basi unaweza kukuta kwamba malaria hizi hazikuepuki, lakini UTI na magonjwa mbalimbali. Unaweza kujikuta unakula lakini unakaa wiki nzima upate choo. Kwa sababu gani? Ya uvivu wa kutokunywa nini? Wa kutokunywa maji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakutaka wewe mwanadamu uangalie kwa jicho la ibra, kwa jicho la mazingatio, uangalie chakula unachokula kina faida Wako, lakini akaanza na maji kwa umuhimu wake katika mwili wa mwanadamu. Kisha akasema thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukapasua ardhi mpasuko, faambatna fiha, tukaotesha katika ardhi hiyo habban, mimea mbalimbali, habban, mimea mbalimbali. Tunarejea pale pale kwamba katika kuangalia kwamba uhusiano wa mwili wa mwanadamu na udongo, utakuta mwili wa mwanadamu ili ujengeke vizuri lazima ipatikane kitu kinachoitwa protini au shuga au wanga. Sasa hivi vitu unavipata wapi? Hivi vitu ambavyo vinajenga mwili wako unavipata wapi? Kwa lazima utarejea katika mimea ambayo inatoka nini? Inatokana chini ya ardhi, ambapo ndiyo asili yako wewe mwanadamu. Kwa hiyo huu ni mpangilio wa vyakula ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutengeneza katika aya hii. Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumeteremsha maji mteremsho. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukapasua ardhi mpasuko, faambatna fiha habba, tukaotesha mimea mbalimbali, wa inaban, lakini akatakhasas akazungumzia na zabibu. Waulize wenye kujua faida ya maji ya zabibu katika mwili wa mwanadamu. Inawezekana mimi na wewe pengine hatujui faida ya maji ya nini ya zabibu. Wa inaban wa qadban, na mboga mboga katika mwili wa mwanadamu pia anatakiwa mwanadamu huyu ili mwili wake uimarike vizuri ale sana mboga mboga. Mwenyezi Mungu hakuzungumzia nyama hapa, amezungumzia mboga mboga kwa sababu ni vitu ambavyo havina madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tabia hizi za mwanadamu ambaye anajisahau kutokana na neema alioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa mwanadamu huyu si mfanya ibada, sio mtu wa kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio lengo lake. Lakini mwanadamu huyu ana uwezo ataji kwenda hija kuhiji, ambao ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu. Lakini mwanadamu huyu pia ana uwezo wa kutoa zaka, lakini mwanadamu huyu ameghafilika, hataji kabisa kutoa zaka. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnasibisha au akamfananisha mwanadamu huyu kuwa huyu na mnyama hana tofauti yoyote. Tena akasema binadamu huyu amepotea zaidi kuliko ni mnyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima turejee katika nafasi yetu ya ubinadamu. Lazima turejee katika nafasi yetu ya ubinadamu, na ili uwe mwanadamu madhubuti mwenye thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ni kutekeleza ibada ya swala tano, swala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amali ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, amali ya kwanza kupimwa mwanadamu siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla haijaangaliwa sadaka yako, hazijaangalia zaka zako, haijaangaliwa hija yako, amali ya kwanza kupimwa ni swala. Kwa hiyo swala yako ikiwa imesihi, na masala mengine yote yanakuwa yamefanyaje, yamesihi. Lakini swala yako ikiwa haijasihi, na amali zako zingine zote zinakuwa zimefanyaje, hazijasihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tushikamane na ibada kwa sababu ndio malengo ya kuumbwa mwanadamu. Lakini mwanadamu unaswali swali vipi? Unaswali kwa kweti? Unaswali kwa kuigiza? Au unaswali kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndipo Mtume akawaambia masahaba kwamba khudhu minni manasikakum, chukueni kutoka na mimi ibada zenu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bado tunazungumzia malengo ya kuumbwa mwanadamu, na bado tunazungumzia namna mwanadamu anavyoghafilika na kutotekeleza ni ajibu za Mola wake alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Man aqamaha faqad aqama din, yeyote mwenye kusimamisha swala basi mtu huyo atahesabika kana kwamba amesimamisha dini. Wa man tarakaha, na mwenye kuacha swala faqad hadama dini, mtu huyo atashtakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwamba yeye amevunja dini, dini ambayo nani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tabia hizi za binadamu kughafilika na dunia, kuona kwamba dunia ndio umefika, hautakufa sana, hautakufa tena, hii tabia au mawazo haya si mawazo sahihi. Kullu man kutiba an yujada fi hadhihi.
Yajibu alayhi an yamurra fi khamsati marahil. Yeyote aliyeandikiwa kuishi katika hii dunia lazima apite katika sehemu tano. Jambo la kwanza, marhalatu rahim, lazima mwanadamu apite katika fuko la uzazi. Hebu sawirisha wakati upo katika fuko la uzazi ulikuwa upo katika hali gani?